Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kumjua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini kufurahika kwa sababu ametajwa Bwana Mtume Muhammadin, hii ni imani, ni katika usulun min usuli iman, ni katika msingi miongoni mwa misingi ya imani. Ndio maana zile arkanul islami zinaitwa ni khamsatun, zile ni nguzo za Uislamu. Lakini katika nguzo za Uislamu ukishazijua zile sasa ukafuatisha matendo, huwa inazalikana imani. Make haya umeyakinisha katika moyo wako kwamba yako, na hapo sasa tayari unakwenda moja kwa moja kuwajibika kuyatumikia hayo. Ukiyatumikia wewe tayari unaambiwa kuwa ni mu'min. Ndio maana katika arkanul islami ya kwanza kabisa lazima wewe uitarifu, ukubali kwamba Allahu ni mmoja, lakini umkubali na Bwana Mtume Muhammadin. Unapomkubali Bwana Mtume unampenda, unamfurahikia, unamtangaza. Sasa hapa tumekaa ni ishara ya kutengeneza imani, ni ishara ya kwamba sisi Allahu subhanahu wa ta'ala tuamwamini na Mtume Muhammadin yeye twamkubali, kwa sababu katika akida ukisoma, ukija katika mambo ya tauhidi lazima umsome Bwana Mtume. Na haitoshi tuseme ni mtume katumilizwa, utatajiwa na nasaba yake, ujue alizawa Maka, utaelezwa Maka. Ukienda katika vitabu vya siyar utaambiwa alizawa vipi, alikuwa vipi mtume. Ile ni katika akida, lazima uyakubali yale, usiyapinge. Atokea mtu leo anasema itakuwaje wanyama watamke? Una wazimu wewe. Wanyama kutamka, Qur'ani imetuambia ametamka mdudu chungu. Ile wanastaajabu kusema Jafar al-Barzanji, wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya. Anatokea mtu anaona ajabu, ajabu zaidi akamsome mdudu chungu. Qur'ani imemtukuza ikasema Suratun Namli, sura nzima inamweleza mdudu chungu. Alitamka pale Mwenyezi Mungu atuambia wahushira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha. Anaona ajabu kutamka wanyama. Sasa shangeipinga Qur'ani kwanza. Yaani wanyama yeye anaona ajabu haya katika imani hayo uamini wewe kwamba wanyama uamini. Ukiona pinga haya, hao nao wana maulidi yao tena, haya mambo haya.
Allahumma salli sallam alayhi. Aya, sasa hiyo ni katika imani. Ukiona ajabu kwamba wanyama walitamka, uone ajabu na mdudu chungu kutamka, basi uone ajabu hivyo. Tena Qur'ani ikaeleza kwa uslubi ya ajabu. Nabii Suleiman alayhi salam alikusanyiwa majeshi katika majini na katika binadamu na katika ndege, bali na katika upepo alikusanyiwa. Nabii Suleiman anasema upepo ule ulikuwa na viti vya watu 100 wanakaa pale wenyewe, wanakwenda katika safari zao. Kwa sasa imekuja ndege mpaka ulipe. Ungetaka bure ungeishi katika zama za Nabii Suleiman. Alikuwa na yani watu wanakaa kama namna hivi, watu 100 wanakwenda. Umejisikia kwenda London, mnakwenda tu. Umejisikia kwenda Maka, mnakwenda tu wenyewe. Nabii Suleiman alayhi salam baada ya kukusanyiwa hivyo, lile jeshi wanasema analipeleka kwa utaratibu mzuri mno wa makini. Lakini pale walipokuja, hata idha atau ala wadi namli qalat namlatun, akasema mdudu chungu alipoona Nabii Suleimani anakuja na jeshi la ajabu, jeshi la angani, jeshi la nchi kavu, jeshi la baharini linakuja. Mdudu chungu akawaambia wenzake, jamani, ingieni katika mashimo yenu, asije Nabii Suleimani akakusagasageni nyinyi. Tena kule kukusagasageni sio kwamba anajua kuna viumbe hapa, yeye hajui. Akatoa udhuru hapo. Yaani mtu tunapata somo hapa, mtu atakapokuwa na kushambulia wewe akakudharau wewe, sio kakasirika, ina maana mimi anijui. Nilikuwa na ndugu yangu Sheikh Abu Jadawi hapa kwamba kuna mtu alimuita ndani ya hadhara ya Mtume, kamuita anaanza, watu hawajui cheo changu mimi, watu hawajui kadha. Lakini Sheikh ana busara, akamwangalia akamwambia, ndugu yangu tumekosea, tusamehe, mimi naondoka. Sasa na yeye Abu Jadawi akamwambia, mimi unanijua mimi wewe? Mimi namtaja Mwenyezi Mungu saa zote, unanijua? Angemwambia, lakini kwa sababu hamjui akampa udhuru. Ukisoma Qur'ani some kwa tadabburi, kwa kuipeleleza. Nabii hapa mdudu chungu aliwapa udhuru wale. Jamani, kule kukusagasageni kwao si kwamba wao wanajua nyinyi mko, la, wanajua hakuna viumbe hapa. Nabii Suleiman aliposikia fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasamu hali ya kucheka kwa neno lake yule, akatabasamu. Si hivyo tu, hata Hudhud alizungumza. Utanisamehe shekhe kidogo, maana wanakuita Hudhud wewe, utanisamehe kidogo. Hudhud ana sifa moja, ana maringo mno, lakini sio shekhe, maana kuna majina mengine mpaka tuyafanyie istithna. Katika ndege ambao wanajisikia ni Hudhud. Ana maringo, ana dharau, ana kila yani ile mishauzo ile ya kimjini Hudhud anayo, japokuwa yeye ni ndege. Huyu Nabii Suleimani alimkosa, watafaqada tayra faqala ma liya. Niko katika ushahidi jamani, wanyama kuzungumza, tuko hapo, tuko hapo. Sasa aje atuambie tena na huyu nao hawa ilikuwaje? Imethubutisha Qur'ani tu. Ikiwa ndege kazungumza na Nabii Suleimani kutabiri bishara ya kuja mtume, kuna ajabu? Jamani, hebu mwe mnawasha mafuhumu. Ikiwa ndege kazungumza na Nabii Suleimani, je, mnyama kuja kutabiri kwamba jamani kuna kiumbe atakuja wa ajabu, ataelekeza dunia yote, ataiongoza, kuna ajabu hapo? Hahitaji haja kwenda darasani kukaa mpaka tushike chake. Walaisa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Katika ubongo haisihi kabisa. Mchana wazi unaonekana, mtu akakwambia nipe dalili kuwa sasa hivi ni mchana, yaani jua liko unatembea, alafu nakwambia bana, mchana sasa hivi, nipe dalili aya au hadithi ya kwamba sasa hivi ni mchana. Ndo wanaoyatoa ya wenda wazimu hayo. Huu ni wenda wazimu. Sasa watafakada taira, Nabii Suleimani siku moja alilikagua. Tafakudi ni kukagua. Ndio na wewe mzazi natakiwa ukague, usiishi na mtoto wako kama yani vile humlei. Unajua siku hizi tunaishi na watoto hatuwalei. Kivipi?
Humwangalii kaswali, humwangalii anazungumza na nani, humwangalii anacheza michezo gani, yale anayofanya mambo gani, mustakabali wake anatarajia nini. Haya hatuyaangalii. Hivyo matokeo yake tunaishi na watoto, sio tunawalea. Wazazi mnifahamu vizuri hapo. Yaani unapoambiwa wewe ni mlezi, Allahu akbar, manake kwamba wewe ni msimamizi wa kila kitu. Kula kwake anakula, hata kula bwana. Mtume alimwelekeza kijana, ya ghulamu samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Maelekezo ya nani hayo? Man la yantiqu anil hawa. Sasa siku hizi watoto hata kula nao hatuli nao jamaa, aibu. Aibu. Sasa mtoto unakuta anafoka tu yeye, mbona chakula kijaiva? Na unasema ni tabia za watoto hizi bwana. Mtoto anakuja saa 3 ndani. Watoto wameharibika bwana. Tafakudi. Ukisoma Qur'an usome kwa hivyo. Ikiwa Nabii Suleimani kakagua jeshi mpaka ndege, ndege anamkagua wa nini? Angekuwa kakagua binadamu tungesema mpaka ndege bwana. Ndio na wewe ukague. Mkague hata mke wako. Sasa anakwenda kwenye msiba, piko za nini anakwenda msibani? Piko za nini anakwenda msibani? Msiba na piko zinaendana. Yeye anakwenda kununua dukani, lipstick ya nini, poda ya nini, unakwenda kununua. Hatukagui.
Swalini Mtume.
Allahu tafaqud. Hatukagui. Sasa, kuwa mkali. Sasa mbona unakwenda dukani kununua unga? Unga na kujipaka marashi vinaendana wapi? Sasa unataka watu wanione? Mimi natakiwa nikuone vizuri mimi, sio nje kule. Hapo kuwa mkali. Kuwa mkali hapo. Ambia msibani bwana kwendi, hakuendewi na nguo za kung'aa hivyo. Maana wana vituko hawa, niliwaambia juzi, anaweza wakawa msibani wanaulizana tena, mwadawa utalia? Wanakwenda msibani hao njiani, mwadawa utalia? Mimi silii. Ambia lia bwana, utaonekana huna imani. Sasa wanapeana nasaha zao hivyo. Sasa wakifika kule wanalia hii, dakika 5 wanaanza kusengenya. Tafaqud. Mabwana, tafaqud. Kijana wako usiishi naye. Unajua kuishi naye kama vipi? Ni kama kuku Kuku hawamfugi wewe. Wewe unaishi naye. Kwani ushamwekea hata siku moja pale punje za karanga, punje za mahindi ushaweka? Ukimkosa saa 2 ndo namuuliza Juma, Juma yule jogoo vipi kaja? Hufugi, unaishi naye. Na watoto ndio katika janga kubwa, mimi nasema ni afa tunaalamia, afa la kiulimwengu hili, watoto kuwaachia. Yaani mtoto, na katika kosa baya zaidi, watoto tumewafanya hatuwaweki karibu, tumewaweka mbali. Huyu ana hisia zake anazieleza. Hili ni katika janga lingine. Yaani wakute eti baba yeye ndani hacheki na mtoto wake, akiingia basi kila mmoja akisikia hodi. Singetakiwa hodi hapa, wajua baba, lakini hodi kama unataka kutafuna watu. Sasa kila mmoja anatafuta mwenye kuingia uvunguni, mwenye kuingia katika kabati, mwingine kila mmoja kwa namna yake. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora kwenye nyumba yake, kwenye familia yake. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume. Tafaqud. Watafaqada taira, mada ilikuwa ni hapo Watafaqada taira. Na Nabii Suleimani alayhi salam siku moja alimkagua, na ataira imekuja muhalla bil alfi wa lam tufidu aljumaa, inafidisha jamai pale. Aliwakagua ndege. Faqala, akanena Nabii Suleimani, ma liya la ara alhudhuda, mimi nina nini, mbona hudhud simuoni hapa? Aliwakagua wale ndege wake. Am kana min alghaibin, Au amekuwa ni katika watu wenye kukhalifu amri yangu na kuwa mbali na kufuata utaratibu wake. Ndo na wewe nyumbani, mbona Juma simuoni? Magharibi mbona simuoni? Akija aeleze, we magharibi utaratibu wako ni mtoto awe msikitini, sio mtoto yuko katika banda la mpira. Magharibi umetoka kazini wewe, awe na wewe msikitini. Anarudi nyumbani, akirudi nyumbani anakuona unamtasbihi wewe, toka na tasbihi, umeshika Qur'ani. Atoke mwizi hapo itakuwa ni ajabu. Zile aya rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yuni ni kwa vitendo, si kwa maneno.
Swaleni Mtume.
Amkana min alghaibin, je ni katika amkana watafaqada taira, manake tuirudishe kwetu. We uko ndani unaswali, mbona mke wako hayupo anatizama kulfi? Watafaqada taira, dakika zimekwisha. Ha? Anatazama kulfi eh. Alafu naambia mke wangu njoo tuswali, nakwambia hebu njoo angalie huku kuna maneno mazuri huku. Na wewe kwa sababu eti unampenda, kumbe unamchukia. Kama wewe humpendi, wewe unamchukia wewe. Ungekuwa unampenda ungelimwelekeza. Ndo tunasema tafakudi haya. Wazazi mnaona tafakudi hiyo? Hiyo tafakudi mnaiona wazazi? Ioneni tafakudi hiyo. Yaani hapa anatajwa Bwana Mtume Muhammadi. Tafakudi mnaiona tafakudi hiyo? Wazazi muizingatie tafakudi. Basi nimalize kisa hiki nikae, muda wangu umekwisha. Amkana minal ghaibin, je huyo Hudhud ni katika wale ambao kwamba wamekuwa wako mbali, hayuko karibu yangu namuona? Akatoa maneno yake akasema, la uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yaatiyanni bisultanin mubin, ikiwa kakengeuka amri yangu, wallahi nitamuadhibu adhabu kali ambayo kwamba haina mfano, nikimhurumia nitamchinja. Angalia katika usulubi ya lugha ya ajabu, yani ati kuna adhabu zaidi ya kufa. Ndo anavyosema Nabii Sulemani kwamba nitamuadhibu adhabu kali hajapata maisha yake, nikimhurumia nitamchinja, ni mle tu. Sisi katika adhabu yetu kubwa ni kufa. Katika msiba mkubwa sana. Lakini inshallah kwa baraka ya Mtume Mwenyezi Mungu awatengeneze, kwa sababu tunamtaja Mwenyezi Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu awarekebishe hao, awaelekeze katika njia ya sawa. Basi wanawachuoni wakapeleleza, hivi kuna adhabu kali kuliko kuchinjwa jamaa? Mbona Nabii Sulemani anasema nitamwadhibu adhabu ambayo haina mfano, nikimhurumia nitamchinja? Wakasema ni mtu kuwekwa akae na asiyempenda. Katika adhabu kali ni adhabu ya wewe ukakaa na usiyempenda. Sasa angechukuliwa akawekwa mule na manini mavipanga yale, akawekwa mule na mabazi makozi yale, kwa sababu likitua kama helikopta lile fa limetua, angeweza Hudhud, maringo yote angekwisha. Angewekwa na ndege hao, akawekwa na kunguru pale, anatamani amtafune kidogo, amweke amle nyama, angewekwa mule. Sasa umewekwa sehemu nawaza kufa, si adhabu kali? Haufi, lakini upo unajua mimi nitakwenda, adhabu kali, bora ufe. Ndio akasema wa atyabul aishi mali nafsi fihi hawa khudru nini samul khiyati ma'a al ahbabi maidanu wa akhbathul aishi mali nafsi fihi adha khudrul jinani ma'a al a'dai niranu. Akasema maisha mazuri ni kuishi na wapendao, ukae na wapendao. Angalia, si watu wa Bwana Mtume Muhammadi. Tumekaa hapa bwana, hata kama umebanana na mwenzako lakini hujali wewe, waona raha. Hivyo hivyo nyumbani wenyewe mnaishi katika zile nyumba za kungoja kufa kule, wanatuambia kule mjini. Yaani usipojenga nyumba ya kisasa ukaishi katika nyumba ajabu ajabu, wanakuambia unaishi nyumba ya kungoja kufa au nyumba ya mbavu za mbwa. Yaani zile tofali zinavyoonekana vile, wanakuambia nyumba ya mbavu za mbwa. Ukiishi nyumba ile na mnapendana shekhe, mke wako hatowaza hayo yote, atanenepa na wewe utanenepa. Mtalala hamna talala mwazi kama wenyewe, mnapendana. Mahaba ni riziki.
Unajua si tunaona riziki ni mpaka nini? Na mahaba ni riziki. Hii kumpenda Bwana Mtume Muhammad ni riziki hii. Yaani kukaa mwenyewe ukatamatai, ukaona mimi nikikosa kwenda katika hadhara Bwana Mtume Muhammad nimekosa kitu kikubwa mno duniani. Riziki hiyo. Hiyo ni riziki. Sasa tunaona wamekaa raha, wanapendana, lakini maisha mabaya ni kuishi watu hawapendani, wamewekwa sehemu moja hawapendani. Shekhe, khudhurul jinan, bustani yenye kila matunda kwa sasa garden, hoteli yenye kila chakula ukipendacho, lakini wewe unaye ambaye kwamba humpendi katika hoteli ile, ni ranu, ni moto, havionewi utamu, havifanyi nini. Ndo Nabii Sulemani akasema vile hivyo. Ndugu zanguni, tuko hapa katika kuijenga imani. Mada ilikuwa ni kuhusu Bwana Mtume Muhammad, kumpenda ni imani, na Mwenyezi Mungu atujalie tuipate imani hiyo, tuipate imani hiyo mpaka Bwana Mtume Muhammad yeye najua anafurahika na sisi tuko hapa na salamu zetu zinamfikia Bwana Mtume, lakini na sisi mpaka twende katika raudha yake tukamzuru Bwana Mtume Muhammad, twende tukatamata peponi pale. Wenzetu wametushinda kina Sheikh Hassan, wamekwenda hawa. Sheikh na sisi uje mtupeleke bwana, inshallah tukatamata pale katika hawa, katika raudha. Ukifika pale mpeponi mwenyewe Mtume anasema ma baina qabri wa mimbari raudhatun min riyadhil janna, sehemu iliyo baina ya kaburi yangu na mimbari yangu ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Ukiwa pale mpeponi wewe, peponi pale. Ndo Alimamu Albajuri akasema, mida Mtume akasema ile sehemu ni raudha, ni kipande miongoni mwa vipande vya peponi. Itakapokuja yaumul qiyama, kile kipande kitakatwa kirudishwe peponi, kwa sababu pale ni kipande cha peponi kile. Kumpenda Bwana Mtume Muhammad ni katika imani. Imani ikiwepo ndo napata amani. Na hawa ni ndugu Imani, amani na amana. Ndo maana katika kitabu kule Mwenyezi Mungu akawahutubia wenyewe, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba nyinyi ndio muna imani, nyinyi ndio muna amana, nyinyi yani nyinyi mna, mtu wa maulidi ni mtu wa uaminifu shekhe. Kwa sababu yeye anamfuata Bwana Mtume Muhammadin. Wama faqada almaduna, nitamaliza maneno. Wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu. Shekhe, kiongozi bora kweli kweli wa duniani hutompata kama Bwana Mtume Muhammadi. Wama faqada almaduna mithla, hii ma si ya nafi hapa Hii ma imekuja kwa nafi lakini liifadati tahqiqi, ay wa qad faqada almaduna mithla Muhammadin. Wassalamu alaykum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.